Mheshimiwa Hemed amejumuika na familia pamoja na watendaji mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kustiri mwili wa marehemu Kamishna Makame Juma katika makaburi ya Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B Unguja. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameshiriki ibada ya swala ya maiti katika Masjid Jalil uliopo Mbuzini, wilaya ya Magharibi A Unguja.
Allahu Akbar.
Mapema asubuhi, Mheshimiwa Hemed alifika nyumbani kwao marehemu kwa ajili ya kuipa pole familia pamoja na kumwombea dua marehemu huyo. Mheshimiwa Hemed amewataka ndugu na jamaa kuwa wamoja, kusaidiana na kushirikiana katika kipindi hichi kigumu na kuendelea kumwombea safari ya kheri mzee wao ili apate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tushirikiane, tuendelee kusaidiana, lakini pia tuendelee kuwa wamoja na kutoa maliwaza na kumtakia dua tu mwenzetu, maana ukishatangulia mbele ya haki, vilivyoko huku juu tena kitakachokusaidia ni dua.
Amesema marehemu Makame ameitumikia vyema serikali kwa nafasi mbalimbali ambapo mchango wake umethaminiwa na atakumbukwa kwa mengi ikiwemo busara na hekima katika kuleta maendeleo nchini. Marehemu Makame Juma Pandu katika uhai wake ametumikia Wizara ya Elimu, Mwanasheria Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Mkurabita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi umauti unamkuta. Marehemu alikuwa kamishna Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Marehemu amefariki akiwa na miaka 63 na amewacha vizuka wawili na watoto watano, watatu wa kike na wawili wa kiume. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.